Unapata picha gani kwanza?
Ni hatua, naona hatua. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusapoti. Yeah.
Huku kwenye singeli kidogo mmekuwa gumu kwenye EP na album. Kwa nini?
Mimi naaminia sana project zangu. Mimi project yangu moja ni singeli 5 au 10 za msanii mwingine wa singeli. Kwa kiuhakika singeli 10. 10, yeah.
Project moja.
Project yangu moja ni singeli 10 za msanii mmoja wa singeli.
Kuna mtu aliniambia kwamba Dulla Makabila ni utaratibu wake, anaweza akakaa miaka 5 akiachia ngoma moja ni kama wimbo wa taifa vile.
Ndio maana nakwambiaje, huu ni utaratibu wangu. Kwani kuonesha msanii ambaye naimba naye sasa hivi na nimemtoa nje ya Tanzania. Si unamfahamu?
Huyu anatokea
Nyamaza sasa. Ndio maana sikuongea.
sasa hivi tukuite Dulla International.
Wewe tulia mwanangu, wewe kausha. Wewe tukimaliza hapa chukua namba yangu. Siku nataka kufanya jambo lio official na kuita mwanangu, unapata unakuwa wa kwanza kuwa na hii habari. Kwa hiyo ni vile tu uongozi wangu umetaka nikaushe.
Nakubali.
Yeah.
Okay, Kayumba na jambo lake. Ngoma gani mpaka sasa hivi ambazo amezitusikilizisha lakini kwako favorite?
Wewe
Wewe una vigezo gani? Ngoja.
mda hivi una chat hizo ni dharau.
Una vigezo gani vya kuajiriwa East Africa?
Sasa mimi si ndo noma.
Mimi nina background yako, nina picha zako.
Ipi? Ipi?
Nini?
Picha zipi?
Kwa wewe ukishaka filter nini unajiona kama ile una deserve kuwa pale. Au sio?
Singeli ya, nawaambia kila siku wasanii na singeli.
Mimi msanii wa Singeli sikatai. Lakini mimi ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Kadri unavyozidi kubishana mimi, unajitafutia matatizo. Kama wewe ni muongeaji haswa, msogeze mic.
Ehe.
Endelea kuniongelea mimi vibaya. Sasa hapa sisimame kama msanii. Kwenye nafasi yangu.
Wanasema kama nani? Nafasi gani?
Mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Ongea unataka kuongea.
Badilikeni.
Ningemchapa na protocol ule mbwa.
Okay, tuendelee Dulla Makabila. By the way, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ngoma ambazo zipo katika EP ya Kayumba. Yeah. By the way, imesema kuna ngoma ambayo kafanya na Kontaa kwako ni favorite.
Kabisa. Kabisa, nachoka. Yeah.
Bonge la goma.
Oya. Noma kaka. Nachoka, nyimbo kali sana. Kwangu mimi ni favorite sana.
Oh, mtu akitokea akisema kwamba Dulla Makabila ndio handsome boy wa Singeli yote, unampa zawadi gani?
Simpi zawadi yoyote kwanza. Mtamuona tu ananijaza. Mimi nachotaka sifa ya kuwa na hela. Sitaki handsome, sitaki chochote. Sitaki hata nionekane najua kuimba. Sasa mpa.
Dulla huyo.
Ndio kitu pekee ambacho nakipigania.
Okay, kuna video ambayo mimi nilipenda. Cha kwanza, ulikuwa na dada yako. Kuna utani mwingi sana akasema kaka ana mbwa wengi kuliko watoto. Ilikuwa ni kama utani lakini kama vile anafikisha message kwamba ni wakati wako sasa hivi kaka kutuletea mashangazi bwana.
Watoto wapo lakini sikuwahi tu kuweka wazi. Watoto wapo kaka, japo nakulaga chips rojo lakini watoto nimepata. Kwa hiyo usichukulie kwamba ile jamani, hapana, watoto wapo. Kwa hiyo utafika tu muda watu watawajua. Yeah.
Lakini vipi swala la ndoa Dulla?
Ni wewe tena kaka. Unataka kabisa nife.
Maliza Dulla.
Sasa hivi nina mtu ambaye anipendi kama vile yule anayenishauri kuoa, naona kama mbona anatafuta matatizo.
Lakini DMs nyingi.
DM nyingi na moyo wangu na uoga sana. Yeah.
Okay, Dulla, unajua kuna jambo ambalo lilitokea hivi karibuni tukahitaji kupata wasaa wako lakini ratiba zikawa nyingi. Sijajua ndio yuko collab na msanii wa international. Lakini kuna wakati ambapo mlitajwa kwamba wasanii ambapo mliokuwa karibu na mkubwa hamkujitokeza wakati ambapo mkubwa anaumwa. Malalamiko akawa mengi sana, waliosaidiwa na mkubwa wamemkataa kumsaidia, vitu kama hivyo. Nikasema Dulla ni moja kati ya watu ambaye pia alikuwa karibu sana na mkubwa na ni kiongozi wake na ni baba yake. Tunataka kusikia neno lako Dulla hapo.
Kwa namna yoyote Mkubwa Fella kwangu ni mtu ambaye namuheshimu. Ndio mtu ambaye ameplay part kubwa kwenye maisha yangu ya muziki. Sawa. Mimi binafsi wakati mkubwa anapitia matatizo sikushiriki kwa 100%. Sawa. Ndio maana unaona anatajwa Mbosso kama msanii ambaye kipaumbele. Ni kweli kabisa. Mimi sikushiriki kwa 100%. Mimi kwanza niombe radhi familia ya mkubwa na mke wake na watoto. Sawa. Kweli mimi ni mkosefu katika hilo. Sitaki kujifanya oh 1 2 3 nijipimize kifua, hapana. Mimi bado mdogo sana kwenye huu muziki. Mimi bado namhitaji sana mkubwa, kwa sababu kuugua sio kufa, yule ni baba yangu mimi. Ndio maana ukinitazama hapa kwenye mkono wangu ni mkubwa. Unaona hii? Hii ina miaka zaidi ya 10.
Kwa hiyo Fella ni mtu ambaye kwangu mimi ni muhimu. Namuhitaji sana yule, ni mzee wangu. Hapa kwenye studio nikipiga simu naanza na shikamoo na samahani na nini, lakini Fella ni mzee wangu na mimi ni mmoja wa watu ambao hawakushiriki kwa 100% kwenye kumtazama mzee juu ya maendeleo yake. Kwa hiyo mimi hapa najisemea mimi binafsi nimekosea, naomba nisamehewe kwa hilo, na next time nitafuata taratibu, nitaenda kumjulia hali mzee wangu, najua atanisamehe tu. Ya, ananipenda babangu, hana baya.
Wakati message zinatolewa bwana hivi na hivi na hivi, da, kwa mara ya kwanza ulihisi kama wewe ndo unazungumziwa?
Hapana, watu si tuko wengi, tuko wengi. Siwezi kusema nazungumziwa mimi, tutakuwa tunazungumziwa wengi tu. Ya, Fella ni mtu ambaye hataki kupitia hali yoyote ya tofauti, kwa sababu ni mtu ambaye ameacha legacy kubwa kwenye muziki, ni mtu ambaye kafanya mambo makubwa kwenye hii industry pia. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu ya watu kufocus na afya yake. Ya.
Kuna sababu zimetajwa na watu tofauti tofauti kwamba aliwadhulumu watu ndio maana watu wamemsusa, vitu kama hivyo. Wewe ni mtu ambaye umepitia katika malezi ya Mkubwa, ni sahihi ama ni kweli kama sababu kuu pia watu walidhulumiwa na Mkubwa?
Watu wanasemaga hivyo ukiwa wameshapata, nakuta mtu aenda kwa mkubwa hana mia, hana nauli ya kuendea wala ya kurudia. Sawa, mbona useme kama kuna kipindi nilikuwa sina hata nauli, mkubwa ananipa. Kuna kipindi nilikuwa sina hiki wala hiki, mkubwa alikuwa na play party. Mpaka wewe unaona umedhulumiwa, umepata hela, maana yake hizo hela ulizozipata, sawa, ka play party na yeye kafanya upate hizo hela. Kwa hiyo hiyo kwenye ukuaji ipo, ukikua unashikwa masikio na watu tofauti tofauti. Ndivyo inavyokuaga mzee. Kwa hiyo mimi sishangai. Mimi binafsi wewe ni mweu.
Kibinafsi?
Mmekutana mataira wote. Na hamna akili yote nyewe. Wote hamna akili.
Okay.
Njoeni hapa.
Okay, Dulla tuendelee. Kibinafsi?
Binafsi mimi nampenda mkubwa na ni baba yangu, anisamehe. Njoo mwanangu, njoo, njoo.
Wewe njoo.
Ila Dulla mke wa mtu
Sasa mkiwa paka nampata wapi muda huu? Hebu hii saa 10 kaka, mkiwa paka nampata wapi?
kashaolewa tayari. Chanuo kweli?
Unipendi mimi?
Nakupenda.
Kwa mfano ndo sasa hivi niseme, wanasema harmonize alimbeje? One night nini ile? One night stand ile ile.
Wewe bana, ile ile nini?
Tunapendana. Njoo basi Dulla tumalize.
Yaani sisi umesikia maisha ya vijana tulivyo. Tupendane tusipendane, ikitokea kaka vizuri, mimi nitaruka naye tu. Ndio maisha yetu hao.
Mimi shemeji yake.
Sina ushemeji na mtu. Nisikize kaka. Mimi hapa kwenye wanawake sina dini, wala usiniamini kakaangu.
Okay, sasa Dulla tuendelee na issue yetu. Okay, yule ni Chanuo. Ni mtoto. Nataka tuzungumzie pia kwamba kuna interview tulishai kufanya na Dudu Baya akasema kwamba Dulla Makabila kuna mkasa shai kumkuta na akawataja kina Mkubwa kwamba alishiriki, kwamba ulikamatwa na polisi sababu ulilipwa pesa lakini kuperform katika show. Je, ni kweli ulikamatwa na polisi? Na
Siwezi kuzungumzia hicho kitu wala siwezi kumzungumzia Dudu Baya. Ni brother ambaye namuheshimu. Sitamani kuona anaongea kitu alafu baadaye kinakuja kutengeneza maana tofauti ambayo itafanya aone kama nimemdisrespect. Kwa hiyo hiyo tungeachana nayo kwanza kwa muda huu. Yeah.
kwa kuweka sawa, ulikamatwa kukamatwa?
Ni issue ambayo ilitokea kitambo sana. Yeah.
Na ilitokea kweli?
Ilitokea kweli, ni miaka mingi nakumbuka.
Na ushasahau kabisa.
Alafu hiyo issue ilitokea ni mimi mwenyewe ndo nilikuwa na majanga yangu. Fella alikuwa pale kwa ajili ya kunitetea.
Okay.
Fella alikuwa pale kwa ajili ya kunitoa mimi polisi. Sababu Fella nilipanda naye kwenye gari, tukafika kule akaongea nao nikatoka. Sijui yeye alizungumza vipi, lakini Fella alikuwa kwa ajili ya kuniprotect mimi.
Wewe unahisi kwa nini Dudu Baya alizungumza kwamba wao ndio walikusababisha ukaingia polisi?
Ndio maana nasema siwezi kumzungumzia Dudu Baya kwa sababu namheshimu. Kuna namna nitazungumza, binadamu tunateleza, naweza nikamkosea heshima. Afu mimi sitaki kukosana naye. Yeah. Yeah.
Okay, Dulla nataka tumalizie. Watu wengi wanatamani pia kupata collab yako na Harmonize. Na kuna kipindi tulisikia kwamba Dulla Makabila na Harmonize ilikuwaje ikaishia katikati?
Mimi Harmonize ni brother yangu na namheshimu sana. Na hivi karibuni nilikuwa najaribu kumcheki na nini. Mimi naamini utafika tu wakati. Yeah, kwa sababu hata aliyoimba nao ilikuja akasema okay, hii nyimbo hii akikaa Meja anakuwa noma. Itafika time atasema hii nyimbo hii Akikaa The Voice tunaua. Akikaa Bwax tunaua. Kuna kipindi aliimba na Sholo kwa sababu nyimbo alikuwa na deserve kufanya Sholo. Kwa atakaa Harmonize ataona ili dude hili Makabila akikaa hapa noma. Kwa hiyo mimi sina haraka kaka, kwa sababu muziki bado ipo, talent bado ipo. Ni kitu ambacho hata mimi pia natamani. Yeah.
Kuna mtu ambaye amenipa taarifa, chanzo changu kiliniambia kwamba Dulla Makabila amekuwa akiforce sana hii collab, lakini Harmonize simu zimekuwa nyingi sana, anapita kushoto sana.
Sidhani hizo ni story tu. Sidhani kama ni mtu aina hiyo. Mimi Harmonize simuoni kama ni mtu mbaya. Yeah, ni brother ambaye namuheshimu. Namuona mtu poa, tukikutana tunasalimiana, tunaheshimiana. Sijui aliyeongea hivyo ana maana gani, lakini ni tetesi ambazo zinakuwa zipogo tu. Mimi siamini kama ni mtu ambaye eti hataki kuimba Dulla Makabila. Sifikiri kitu kama hicho.
Wow, moja kati ya kitu ambacho kimependezwa na watu wengi sana ni kuona wasanii wadogo kuandikia wasanii wakubwa. By the way, Dulla umefanya hicho kitu, kumwandikia Captain Tundamani, jambo ambalo watu wanajiuliza, Dulla Makabila anamwandikia nyimbo Tundamani, afu Tundamani fresh amekubali na ameshukuru kabisa kwamba mtu ambaye kaniandikia nyimbo ni Dulla Makabila. Hii ni wachache sana ambao wanafanya.
Of course hata mimi amenisurprise. Nilijua hatasema, lakini kwa vile kasema amenitengenezea mazingira ya kuona kwamba ana ubinadamu. Ya, nyimbo nimekuwa naangalia hapa iko namba 8 on trending. Ni kitu kikubwa kwangu, nafarijika. Nyimbo na siku mbili, si siku tatu. Kwa hiyo sio Tunda tu. Msanii yoyote mimi na ambaye anataka kuandikiwa wimbo ambaye anahisi atapata kitu kizuri kutoka kwangu, milango ipo wazi. Sikuchaji hata 100. Mimi ninachotaka tu unajua kuimba basi.
Mtu wa karibu wa timu ya Captain aliniambia kwamba hii ngoma ina uhalisia wa hali ya juu. Aliandika humu, alitaka.